Je, wewe ni mfanyabiashara, taasisi, kampuni au mtu binafsi na unahitaji kutoa taarifa au kutangaza biashara yako? Kaskazini Mix ni online TV inayotoa habari za uhakika zinazowafikia watu wengi. Basi tumia fursa hiyo kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi 0718243339. Instagram, Twitter, Facebook pamoja na YouTube tunatumia Kaskazini Mix. Na kwambiaje, usisepe bab. Tangaza na Kaskazini Mix.
Yes, tukizungumzia mapinduzi ya burudani hapa Tanzania yameshikwa ndani ya tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka 2018 katika siku hii ya leo ambayo tumefanikiwa kuyaona. Hongera kwa wewe mwenye afya, lakini pia mshukuru Mungu kwani yeye ndio anapanga kila kitu. Kuna watu walikuwa wazima wanatarajia kuona mapinduzi ya burudani, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao hivi sasa wako maeneo ya kazi ama wako vitandani, hospitalini, nyumbani, popote pale wamelazwa kwa ajili ya huduma na taratibu nyingine za kurejesha afya yao ili kuweza kuendelea kuishi kama kawaida. Sasa tukitaja tarehe 24 kuna matukio matatu ambayo yalitakiwa kufanyika, lakini mpaka hivi sasa anavyokufikisha hizi habari ni kwamba matukio yamebakia mawili. Majina yangu ni Chapo 95 na kusihi usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la Kaskazini Mix ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote. Kwa pande za Kahama, Shinyanga ilikuwa inafanyika show kubwa kutoka Kings Music Label ikiongozwa na Ali Saleh Kiba, lakini ikifanywa nyingine kule Nangwanda sijaona katika uwanja wa Nangwanda sijaona Mtwara ambako anatokea Konde Boy. Ni Wasafi Festival 2018 ambayo ni mara ya kwanza kufanyika. Lakini sasa hapa nataka nizungumzie matukio makubwa ambayo yamefanywa na Ali Saleh Kiba kule Kahama. Kwanza alipofika mapokezi yalikuwa makubwa sana, na pia mapokezi yale yalianza barabarani, watu walimshangilia sana, wengine wakitembea kwa mguu, wengine wapanda bodaboda, wengine bajaji, wengine magari, lakini daladala pia wanazopishana nazo pia zilikuwa zikimshangilia sana Ali Saleh Kiba. Lakini pia jana Ali Kiba ameonekana mtu tofauti kuchange kutoka kwenye tabia yake ya kawaida kwenda kwenye mambo mengine zaidi. Tunafahamu Ali Kiba alikuwa ni mtu ambaye anatoa misaada kwa kujificha ficha, huku watu wengi sana wakilalamika kwamba kwa yeye ni kioo cha jamii, anapaswa kuwafundisha watu wengine kwa kile anachokifanya ili waige pia. Lakini jana ilikuwa tofauti, kwani Ali Saleh Kiba pamoja na mkuu pamoja na viongozi katika mkoa wa Shinyanga kule kwa Kahama kule Shinyanga waliamua kujoin pamoja na kwenda kutoa misaada ambayo Alikiba alikuwa amejiandaa pamoja na management yake ili kuweza kuisaidia watu wenye mahitaji. Ukilikompea tukio hilo hilo jana lilifanyika kule Mtwara pale Diamond Platnumz alipokutana na kina mama ambao walikuwa na mahitaji makubwa, akawapatia fedha kwa ajili ya kujikimu katika mahitaji hayo. Hongera Alikiba, hongera Diamond Platnumz kwa mnachokifanya. Lazima undergrounds na watu wengine ambao wanapenda kufanya burudani ya muziki kupitia majukwaa basi wataiga yale mambo mazuri ambayo yanaendelea kufanyika kupitia kwenu. Ukipitia page ya Alikiba kuna posti fulani hivi ya mapokezi, amepost hizo picha zikimuonyesha akipokelewa, lakini moja ya caption alizoziandika ameandika mapokezi yalikuwa mazuri, asanteni, tuonane kesho uwanjani. Mofa ya Alikiba, King Kiba supported hiyo posti kwenye hashtag hizo mbili za hapo mwisho. Na hii ikionyesha tu ni jinsi gani vile Alikiba alivyoviwa na mapokezi ambayo yamemkuta kule Kahama, lakini pia jinsi gani bado anaendelea kupromote kinywaji chake cha Mo Fire Drink Energy ambacho soon kitaingia sokoni kwa ajili ya kuuzwa kibiashara zaidi. Hongera kwa wakazi wa Kahama na Shinyanga kwa ajili ya mapokezi makubwa kwa Ali Saleh Kiba, lakini pia pongezi kwa wale wengine ambao wako Mtwara na Ngwanda sijaona na viungo vingine vyote vya Nangwanda na Ngwanda sijaona ambao wamempokea vizuri bwana Ali Saleh Kiba katika mapokezi, na bwana Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB pamoja na crew nzima ya Wasafi Festival kule Mtwara, lakini na Alikiba kule Kahama wamempokea na wamewapokea wote kiujumla katika hali ya kushukuru. Lakini katika matukio hayo mawili tukumbuke lile tukio la tatu la Fiesta, kilele chake hapa Dar es Salaam limeshindikana kufanyika baada ya kutokea sababu ambazo ziko nje ya CMG Group ambao ndio waendeshaji wa Fiesta 2018 Vibe kama Rote. Kahama kuwa tayari kwa ajili ya Alikiba leo usiku wa tarehe 24, lakini pia Nangwanda kuwa tayari kwa ajili ya usiku wa Wasafi Festival 2018. Majina yangu ni Chape 95 all the way kutoka Kaskazini Mix, na kusihi utembelee katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, lakini pia mitandao mingine ya kijamii hiyo. Ukishatembelea huko habari zake kwa undani zaidi na uchambuzi wa kina yanapatikana Kaskazini Mix. Usisite pia huko YouTube channel kutembelea. Jambo ni moja tu, usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe, kuwasha notification bell ili uwe wa kwanza kupata habari. Usisepe.